Best couple ambayo tangu nimekuwa mwanamuziki, maana mimi nimekuwa mwanamuziki underground, huu ni mwaka wa 17, ni underground sitoki. Mseto na miaka 22.
Ukaoga.
Kuna the best couple Vanessa Mdee na Jux ambao hawa nao wana lolote la kuja kuongea hapa kwa ajili ya ndoa hii ya Shilole na Big Boss Uchebe.
Zoezi hili.
Hawa hawanaga mambo ya ahadi hawa. Watu wa kumaliza hawa.
Hawajawahi. Sasa si Vee Money kabisa.
Hawa. Vee Money msanii peke yake wa kike ambaye ametoboa kimataifa, ameshindikana. Vee Money, Vanessa Mdee. Safi sana na Jux. Nimewaalikeni Kigoma mje mfanye show Kigoma, mnataka milioni 40. Tawaweka kwenye ukumbi gani?
Tunaomba muongee Kiswahili.
Wote Vanessa Ruga ni Kiswahili mama.
Vanessa. Kiswahili dada.
The best couple kabisa, watu ambao wanapendana miaka na miaka mpaka uzeeni wao. Haya. Haya. Okay, DJ. Okay, DJ wangu. Jamani, hii fashion ya saa ndo ile kama Diamond na wewe hiyo hiyo kwa mmeigana ni Wale, hizo zinauzwa ngapi jamani? Mambo ni mazuri sana. Hii ni best couple shishi. Sasa tunaongea nani? Au ladies first au wewe? Boy. Okay, mwanaume.
Nimefurahi sana leo kuwa hapa. Shilole mimi ni rafiki yangu, mtani wangu, tunataniana sana. Ni hatua kubwa sana ambayo uko sasa hivi, ni hatua ya maisha. Unajua katika maisha ndoa ni kitu kikubwa sana. So hongera sana, Uchebe pia hongera. Mimi naweza kusema Shilole kweli ni mpambanaji, najua ni mpambanaji sana sana sana. Tunaongea vitu vingi hata tukiwa pamoja. Ni mwanamke ambaye anajituma, mwanamke ambaye unaamini kabisa kipato ambacho anakipata mwenyewe kuliko kutegemea kipato cha mtu mwingine yoyote. So nakupa sana pongezi. Naweza kusema una mtoto Shilole, si ndio? Wangapi? Una watoto wawili, si ndio? Sasa mimi najitolea, ni naweza nikasema ni nakupunguzia kidogo kama mzigo. Mimi nitalipa ada ya mtoto wako mmoja shule mwaka mzima, shule ambayo anasoma.
Yeah.
Yeah, so utakuja kuniambia shule ambayo yupo, mimi nitamlipia na huduma zingine za shule kwa mwaka mmoja.
Laki saba. Laki saba.
Najua itakuwa imekupunguzia mzigo uongeze kwenye mapambano yako, au sio? Hongera sana mama, nakupenda sana.
Thank you so much.
Okay.
Zawadi ya familia au ni naye anaongea? Sio ya familia hii.
Wewe Shishi, nakupenda sana. Unajua mimi na Shishi tulikuwa tunapambwa sehemu moja leo. Nimechambwa wewe. Vanessa, usije kule. Usije. Eh? Why? Why? What is the problem?
Oh, kumekucha.
Kiswahili tu.
Vanessa, tulisema Kiswahili dada.
Namuuliza what is the problem?
Tatizo ni nini?
Unamchanganya.
Unachanganya.
Natafsiri.
Tafsiri.
No, baby, it's all right. Aya, naongea Kiswahili. Uchebe kwanza nimekupenda bure. Asante sana bro. Nimekujua kwa miaka mingi. Tumekuja hapa wote ni washikaji wa Shishi, lakini mimi nimekupenda bure. Thank you so much. Yani there's nothing, hakuna kitu ambacho kinapendeza zaidi ya mwanaume ambaye anamsupport mwanamke, haogopi kumwacha mwanamke ashine like my man right here. Yeah. Shishi, mimi kama mdogo wako, mdogo rafiki yako, msanii mwenzako, mpambanaji mwenzako, najua sometimes unahitaji kurelax. Yeah. Nilimuuliza Shishi, hani mnaenda wapi? Akasema kesho nitakuwa dukani tu pale kwenye biashara yangu, tunaendelea kupambana. So nakupa wewe na Uchebe ofa ya Hyatt. Mnaweza kwenda kuenjoy pale Kempinski, ukalala, ukaenjoy massage, ukaswim, ukasnap na vinginevyo. Lakini pia Juma atakupa kingine because everywhere I go they call me Cash Madam, see me fresh and clean, call me Cash Madam. Kidogo tu, si ndio?
Fedha sasa, mambo ya hela jamani.
Mvua inataka kunyesha.
Hapo ndio madadada.
Mvua inanyesha.
Cash, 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 cash.
Mvua
Hela zinamwagika.
hiyo hapo.
Hela zinamwagika.
Jamani, jamani.
Cash madame. Cash madame.
Hey.
Vanessa Mdee na Jux.
Jamani.
Fedha. Fedha wekundu Msimbazi baba.
Hiyo hapo.
Baba Uchebe baba na Nita oh, baba. Mambo ni mazuri.
Uone mara ngapi baba?
Okay. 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 Thank you Vanessa Mdee and Jux. MC za MC hizo zilizobakia. Mambo ni mazuri sana. Asante sana.
Vanessa Mdee, DJ. Asante sana Vanessa Mdee. Vanessa amesema kwamba atampeleka Hyatt mama. Na mnakumbuka mambo ya honeymoon lazima MC awepo.
Jamani baba
Ndio mambo gani? Umeona sasa ndio ubahili wako. Hela sio zako, za Vanessa. Hela za Vanessa tunaenda kujimwaga wote Uchebe, mambo ni mazuri. Na Jux amesema atalipa ada ya mtoto mmoja. Najua kama umeshalipa mama usiende kuzichukua shule, acha alipe, itamsaidia mwaka unaofuata. Acha alipe manake ukawii kwenda shule. Jamani, akija Jux huko mwambieni sijalipa. Jux analipia benki moja kwa moja, wala hautaona hata mia. Inabidi tumpe akaunti ya shule. Mambo ni mazuri sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.